Wagi wang gidhi.
Niko na maneno mbili peke yake, sina maneno mingi leo.
Ne, in namba ariyo, ne, in namba ariyo.
Nataka niongee haraka haraka juu ya time. Nataka niongee mambo ya Wetangula na Natembeya.
In namba ariyo bang' ng'ane.
Nataka niambie Waluhya.
Kimi ng'ane.
Waluhya na Mjaluo.
Ano eh wodhi ya.
Waluhya na Mjaluo wanakuwa kitu kimoja. Si ni ukweli?
Yeah.
Sasa Waluhya sasa hivi mnanusa president, wengine wameanza kukuja kuwakoroga. Msupport Mudavadi na msupport Wetangula, ndio sisi Wajaluo tutakuja kuwasupport mkwe president. Msikuje kudanganywa pale Western ati Natembeya atakuja kwa president sasa hii. Hawezi. Msupport Mudavadi na Wetangula ndio mtakuja, Wajaluo watakuja kwa support. Sasa hii sisi tumekarangwa miaka mingi. Na tunaona nyinyi kama Western because nyinyi mnasemeje? Na si uongo. Sisi Wajaluo tutakuja kwa support. Sasa hii naona wengine wametumwa wakuja wakoroge ndio mugawane. Wajaluo wako na nyinyi. Msidanganywe na mtu yeyote. Ya mwisho, nataka niongee mambo ya Gen Z hii ya kesho. Vijana wadogo wale wako Kenya saa hii, msidanganywe na mtu yeyote. Kesho muende kwa barabara. Kesho ni siku ya kazi, kazi inafungwa kesho. Kama unajua kuna kazi yako ya kufanya, enda kazi, ndio serikali iendelee. Kama unajua uko na biashara, kesho asubuhi fungua biashara yako. Kama unajua wewe ni mama wa saloon, fungua saloon yako, watu wasone manywele. Hii mambo ya kesho kuweka tumbo kwa barabara, kesho utakutana na polisi. Kesho usijaribu. Usidanganywe na mtu yeyote. Mimi naongea kama Engineer Kevin na niko kwa serikali. Mimi nakupoint. Wale vijana wadogo wanadanganywa saa hii, wale wa university, wale wa technical college, wale watu hawana kazi. Kesho msijaribu kutoka nje.
Na waja graduate.
Na ati mnaenda kufanya maandamano ya serikali. Serikali iko na mambo sambamba watafanyia wananchi this year. Na msidanganywe na mtu yote. Mimi nataka nirudie tena. Vijana wadogo,
Watoto wa malandlord.
msidanganywe na wanasiasa ati kesho mnaenda kwa barabara.
Ni watoto wa malandlord na malandladies.
Msijaribu.
Wanapewa mpaka fare.
Haya, asanteni.
Sawa sawa. Ah, Kidero, ah Kidero. Kidero, Kidero. Ah ah Kidero.
Anamalizia.
Kwa majina ni Msando, mbunge wa Kisumu. Nataka kuongea kwa jamii ya Waluhya. Waluhya tumetumika sana hii Kenya. Waluhya tumegawanyizwa vikundi vikundi, ndio maana hatutawahi pata uongozi wa hii Kenya. It is high time Waluhya mukuje nyuma ya leaders wenyu wawili, Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Mtu asipatie vijana pesa kukuja kukoroga kichwa ya vijana ati anasema ati yeye atakuja kuwania urais. Urais sio kuwania urais sio kazi rahisi. My friend, governor wa Trans Nzoia anaitwa nani? Anatembea,
Atakimbia.
atakimbia. Wewe juzi juzi ndio umetoka county commissioner, umepata governor.
Atakimbia.
Unataka urais kufanya nini? Raila ametafuta urais for four decades na hajaipata. Wewe umetoka county commissioner, umepata governor, unadhani utakuja ukusanye Waluhya?
Anangeke ngeke. Anangeke ngeke.
Utakimbizwa na Ruto atakuonyesha mapema. Na vijana tu, hii mambo ya handout tuachane nayo. Handout yenye mtu anawapatia, mnakuja hapa kutuambia ati mnatusi Raila juu ya anatembea.
Hatuna tusi Raila Amolo Odinga.
Ah oyawe oyawe.
Ati mnatusi Raila Amolo Odinga. Who are you?
Oyawe oyawe.
And who are you? And ngeke ngeke hapa.
Kwa vijana wenye kesho wanaenda maandamano, it is high time to style up vijana.
Waende.
Hata mimi ni kijana. Tumeandamana miaka mingi, tumepoteza maisha. It is high time right now to support the presidency of Dr.
Oria kela makni.
William Ruto.
Doctor.
Atutafutie makazi, atutafutie matenders. Hii mambo ya kudanganyana kila siku tunapoteza maisha.